Umemwona Mwaisa?
Ah, huyu nana visanga huyu mumchoki.
Ah, huyu mwanangu aishwagi na mambo huyu.
Hebu tumsikie.
Waishwa jambo huyo.
Oh, ngoja tumsikilize kwanza.
Eh.
Ndio kaja na jipya gani?
Oh, ondi.
Mtumbade.
Nawaona, naona kwa kutulia.
Oh, Mwaisa.
Leo na mdogo wetu hapo kati hapo.
Eh.
Eh, kaka.
Kabisa.
Vipi wadau?
Ya.
Kama kawa mwanangu.
Ah, mwanangu leo kijua kimewaka.
Oh,
Ah, bana.
Eh, kama una
Nimeenda pale nikashukia pale, anasema si mpakani, akanivusha kwa mbele kidogo hapo. Nimevuka na uona ule mjengo ameandika Mlimani ule.
Mlimani City.
Nikavuka nikaingia mpaka pale, unaona?
Fika mpaka kule tu.
Ah.
Nikavuka nikaingia mpaka pale, umeona? Nimefika pale bwana. Wale maafande wale wamenizuia kuingia. Nikasema kwa nini? Ananiambia wewe umevaa ndala.
sasa Mwaisa hivyo ulivyokuwa hivyo rafiki yangu unaweza ukaingia pale.
Ananizuia umevaa ndala unaingiaje hivi?
Ah, chini umevaa ndala.
Akaja mzungu muda huo huo. Namuona mzungu anaingia pale. Yo welcome sir, ingia bana. Sir come, come. Mimi nimevaa ndala na yule mzungu kavaa pensi na ndala ila kaingia ndani.
Ya.
Alafu mimi nimezuiliwa. Sasa nikashangaa we, mimi si nimevaa ndala yule afande na mimi nikamwambia we, labda kaingia kwa design nyingine na mimi nikaingia kwa design iliyokuja mzungu.
Ya. Kavimba.
Naingia na vimba.
Alikuwa nani?
Ah, maafande hao walionizuia.
Alioingia nani?
Aloingia ndani nani?
Mzungu, mzungu.
Ah. Na wewe?
Mimi si mimi Mwaisa.
Ah. Sasa Mwaisa na mzungu wapi na wapi rafiki yangu?
Kwa nilikosea pale.
Sasa Mwaisa hivi kweli?
Sasa wewe umeenda na mishati shati yako hivi kichifu kama tupo Nigeria rafiki yangu.
Ah, kumbe hapa nilikosea eh.
Ah.
Alafu ndio zenyewe umekota wapi rafiki yangu?
Kachukua ndala za chooni huyu.
Ah, sasa.
Ah. Kwanza sikilizeni, sikia.
Kweli Mlimani City.